Na tukirejea hapa nchini, changamoto ya ukosefu wa maeneo ya malisho ya mifugo wilayani Gairo mkoani Morogoro imetajwa kuwa chanzo kinachochochea migogoro ya wakulima na wafugaji wilayani humo kutokana na wafugaji kulazimika kulisha mifugo yao katika mashamba ya wakulima. Hayo yamebainishwa na baadhi ya wafugaji waliohudhuria katika mkutano wa wadau wa sekta ya kilimo na mifugo ulioandaliwa na ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine ulilenga kujadili mikakati ya kuboresha sekta hizo pamoja na kusikiliza changamoto zinazowakumba wakulima na wafugaji. Teresa Mwanga anafafanua zaidi.
Sehemu kubwa ya uchumi wa wilaya ya Gairo inatajwa kuchagizwa na sekta ya kilimo na ufugaji, ambapo inachangia kwa asilimia 50 ya mapato ya halmashauri ya wilaya hiyo. Katibu wa chama cha ufugaji wilaya ya Gairo, Peter Digoya, anasema kwamba changamoto hiyo mbali na kusababisha migogoro baina yao na wakulima, pia inaathiri ukuaji wa mifugo yao kutokana na kuishi maisha ya kuhamahama.
Yaani uhitaji wetu sisi hakuna hata eneo moja ambalo limetengwa, bali ni hayo hayo yameingiliana tu kwamba kuna sehemu ya wakulima humo humo, wafugaji humo humo. Hatuna eneo maalum kama ranji tofauti kama wenzetu wa Kongo.
Wakati wafugaji wakilalamikia changamoto ya uhaba wa malisho, kwa upande wa wakulima katika wilaya hii wanaeleza kuathiriwa na mfumuko wa bei ya mbegu za mazao pamoja na kutokuwa na soko la uhakika wa mazao yao pindi wanapoyavuna.
Mbegu inakuwa na bei kubwa kuliko inavyostahili. Unanunua kilo 2 unaambiwa shilingi 14,000, kila kilo shilingi 7,000. Lakini wakati wa kuuza utambua debe moja ni shilingi 7,000.
Akitoa ufafanuzi juu ya utatuzi wa changamoto hizo, mkuu wa wilaya ya Gairo Jabiri Makame amesema mkakati uliopo kwa sasa ni kuhakikisha maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya kilimo na ufugaji yanapimwa pamoja na kurasimishwa, huku mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu nchini Dr. Sofia Kashenge akiahidi neema kwa wakulima.
Yako maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za malisho, lakini changamoto tuliokuwa nayo, haya maeneo bado hayajarasmisha, hayajapimwa rasmi. Kwa hiyo huko sasa ndiko ambako tunahitaji kuelekea sisi kama serikali, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo, tuweze kuyapima haya maeneo, tuweze kuyarasimisha na tuweze kuyatambua rasmi ili yaweze kutumika kwa ajili ya shughuli za uzalishaji wa malisho.
Tunaamini ndani ya miaka mitatu minne tutakuwa na especially miwili mitatu, tutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika upatikanaji wa mbegu za serikali nchini. Kwa maana wakulima wetu tunataka kwanza wafahamu serikali yao ipo kupitia wakala wa mbegu na mbegu hizi zipo. Sisi mkulima hata akipiga simu, hata kama yuko Bukoba, yuko Mtwara, yuko Kagera, yuko Lindi, yuko Tanga, tunampelekea mbegu kwa kupitia aina mbalimbali za usafiri, lakini tunahakikisha mbegu yetu anaipata kwa wakati.
Miongoni mwa mazao ya biashara yanayolimwa katika wilaya ya Gairo ni zao la alizeti ambalo mahitaji ya mbegu zake yanatajwa kuwa makubwa, ambapo kwa msimu huu serikali imeelekeza kutolewa kwa tani 5,000 za mbegu hizo kwa wakulima wote nchini. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.